Naam, nikukaribisha tena mpenzi mfuatiliaji wa Jifunze Kifaransa kwa Urahisi na Mo Design. Nikukaribisha kwa mara nyingine, lakini pia nikuombe radhi kwa kuchelewesha sana vipindi. Ili limekuwa ni tatizo ambalo kidogo naona kama linataka kuwa sugu, lakini linakwenda nakwenda nalitatua. Kama unavyoona location siku hizi nimebadilisha. Ukiangalia somo la 8 na hili la 9 kidogo unaona kwamba location na sound unaipata vizuri. Nipo katika sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo nitarekebisha. Lakini pia kuna watu ambao mara nyingi wananiomba, wananitumia message direct kwenye namba yangu, lakini wengine wanaandika kwenye comment, wengine wananipigia simu direct, wananiomba kwamba nianzishe group la WhatsApp, kitu ambacho kwangu ni changamoto kidogo, lakini linaweza likasaidia sana, kwa wewe kuweza kujiendeleza zaidi na kuweza kuelewa zaidi lugha, kwa sababu tunaweza tukawa tunapata vipindi viwili au vitatu kwa wiki, kitu ambacho kitakufanya ujiendeleze haraka. Lakini pia kuna changamoto. Sasa kama wewe utakuwa tayari kukubaliana na changamoto ambazo ukinipigia simu nitakwambia au ukinitumia message nitakwambia. Ukiwa tayari kukubaliana nazo, basi mimi nitaanzisha group na nitakuadi, alafu tutaanza vipindi direct, japo vipindi kama kawaida hivi vitaendelea pia kama kawaida. Okay, kwa hiyo kabla hatujaanza somo letu la 9 ni kukumbusha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ile kila kipindi ninachokiweka kiwe kinakufikia direct kwenye simu yako. Lakini pia unaweza kutoa ushauri na pia unaweza kucomment, kuuliza chochote na mimi nitakujibu. Ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo leo tunaanza na somo la 9, ambapo leo tutakwenda kuangalia vitu viwili tu. Japo ningependa viwe vitatu, ila nikiangalia muda unaweza usituruhusu, lakini nitajitahidi pale tutakapoishia basi tutaishia hapo, alafu somo la 10 tutaleta kitu kingine. Nilipenda leo tuangalie viwakilishi. Nadhani ni viwakilishi. Lakini pia tutakuja kuangalia verbe être. Muda ukituruhusu tutaangalia na verbe avoir. Verbe être na verbe avoir ni vitu ambavyo ni muhimu sana katika lugha ya Kifaransa, hata Kiingereza pia. Verbe être ni kuwa, verbe avoir ni kuwa na, ambapo pia katika Kiingereza ni to be and to have. Ni verb ambazo ni muhimu sana katika hizi lugha mbili. Kwa hiyo nilipenda tuanze kuziangalia kwanza hizi verb mbili. Kama muda utaturuhusu, lakini kama muda ukuturuhusu tutaangalia tu verbe moja ambayo ni verbe être, alafu muda ukituruhusu katika kipindi kingine tunaweza kuja kuangalia verbe avoir na matumizi yake. Basi tuanze na hivi viwakilishi ambavyo kawaida hivi viwakilishi vinakuwa ni mjumuiko wa watu sita. Napomaanisha watu sita inamaanisha kwamba ni hivi viwakilishi viko sita, ambapo vina uchache na wingi. Katika uchache huwa vinaanza na mimi binafsi, na katika wingi vinaanza na sisi. Nadhani utakuwa unanielewa, utanielewa vizuri. Naposema katika uchache inakuwa namaanisha mimi, wewe na yule. Katika wingi namaanisha sisi, nyie na wale. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa katika Kifaransa tukianza na mimi, mimi kwa Kifaransa tunasema moi. Moi, yani mimi. Unaiandika MOI, moi. Wewe kwa Kifaransa ni toi. Wewe, toi. Yule au yeye kwa Kifaransa ni lui. Sasa hapo inategemea kama ni mwanamume au ni mwanamke. Kama ni mwanamume ndo unasema lui, yule au yeye. Kama ni mwanamke utasema elle. Elle. Elle kama ni mwanamke.
Yule. Kwa hiyo maana hapo tunakuwa tumemaliza uchache. Tukiingia sasa kwenye wingi, tunaanza na sisi. Sisi kwa Kifaransa tunasema nous. Nous, sisi. Us, yani kwa Kiingereza tunasema us. Sisi, nous. Nyie wengi, nyie wengi. Kwa Kifaransa tunasema vous. Vous, nyie. Alafu wao kwa Kifaransa tunasema eux. Eux. Kwa matamshi ya Kiswahili naweza nikaiandika e, lakini haitamkwi e. Inakuwa kama umechanganya herufi mbili, kama umechanganya E na U. Kwa hiyo unatamka A kama sio A, alafu unaitamka U kama sio U, inakuwa katikati. Unasema E. Unaitamka A kwa kuuchongoa mdomo, unasema E. E. Wao au wale. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri. Hivyo ndo viwakilishi sita vinavyotuwakilisha watu sita, uchache na wingi. Mimi, moi. Wewe, toi. Yule, lui. Kama ni mwanamke, elle. Sisi, nous. Nyie, vous. Wale au wao, eux. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenipata vizuri. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa kuhusiana na hivyo hapo viwakilishi. Sasa twende kuiangalia verbe être, kuwa, to be. Verbe être ni être, inaandikwa être, E T R E, être, être, lakini unaitamkia hapa tre, tre, être. Okay, verbe être ni kuwa, lakini matumizi yake inatumika katika njia kama mbili hivi. Na kama kawaida inaendana na hivi viwakilishi kama nilivyoanza kuvitamka mwanzo. Ina mjumuiko wa watu sita kama nilivyosema mwanzo. Nikiwa na maana watu sita, nikiwa na maanisha tatu ambao ni uchache na tatu ambao ni wingi, singular na plural. Kwa hiyo unaanza kama kawaida na mtu wa kwanza ambaye ni mimi. Hapo ndiko kwenye matumizi ya verbe être. Inaanzia kwangu. Na ninapoanza kwangu ninasema je suis. Je suis. Mimi ni. Hili ndo tumizi la kwanza la verbe être. Mimi ni. Ni kama kujitambulisha. Japo kuna matumizi mengine ya hii verb. Unaweza ukajitambulisha kama hivi, mimi ni je suis. Lakini pia hii je suis unaweza ukaitumia kwa maana nyingine kwamba nipo. Sijui unanielewa. Je suis, mimi ni. Lakini pia naweza nikasema je suis, nikasema kwamba nipo. Sijui unanipata. Unaweza ukaniita mfano Mo Design, nikasema je suis, kwamba nipo.
Au naweza nikaitumia kusema je suis ici, niko hapa. Lakini matumizi yale ya kwanza niliyozungumza ni kwamba je suis, mimi ni. Sasa nikasema mimi ni daktari. Mimi ni Mo Design. Je suis Mo Design. Je suis un docteur. Sijui unanielewa. Kwa hiyo tunaangalia matumizi ya mimi ni, je suis. Hii ni verbe être. Kwa hiyo kama nilivyosema inaanza na mimi, nasema je suis. Mimi ni. Je suis. Mimi ni. Inakuja mtu wa pili ambaye ni wewe. Kumbuka kwenye viwakilishi tumesema wewe ni toi. Kwa sasa kwa matumizi ya verbe être tunasema tu es. Tu es. Wewe ni. Tu es. Wewe ni. Tukija kwa mtu wa tatu ambao ni yeye, mwanamme, tunasema il est. Il est, yeye au yule. Il est. Yeye ni. Yule ni. Kama ni mwanamke utasema elle est. Elle est. Yeye ni. Yeye ni. Tukija sasa kwa wingi sasa ambao sisi tunaanza na sisi ambayo ni nous, tunasema nous sommes. Sisi ni. Nous sommes. Sisi ni. Tukija kwenu nyie tunasema vous êtes. Nyie ni. Vous êtes. Nyie ni. Tukienda kwao wale tunasema ils sont, kama ni wanaume. Ils sont, wao ni. Ils sont, wao ni. Kama ni wanawake tutasema elles sont. Elles sont. Hey, wao ni kama ni wanawake. Elles sont. Kama ni wanaume na wanawake bado inatumika ni ile ya kiume, kwa sababu mara nyingi kwenye Kifaransa kwenye hivi viwakilishi wanawake mara nyingi hawatambuliki. Yani kama wakiwa, inamaanisha hawatambuliki kama wakiwa pamoja katika kundi moja na wanaume. Tukija kwenye wingi, kuna kundi la watu. Kundi la watu lina wanaume na wanawake. Katika utambulisho wa hivi viwakilishi wanawake hawaonekanagi, wanaonekana ni wanaume. Hata wakiwa wanawake 99 mwanaume ni mmoja, bado utasema ils sont, wale ni. Labda wakiwa wanawake watupu utasema elles sont. Lakini kama ni wanawake 99 na mwanamume mmoja, bado utasema ils sont. Nadhani mpaka hapo umenipata matumizi ya verbe être, kwamba je suis, mimi ni, tu es, wewe ni, il est, yeye ni mwanamume, elle est, yeye ni mwanamke. Kama ilivyo kwa Kiingereza pia unasema nikiwa namaanisha him or her. Sawa, lazima kuwe na tofauti ya mwanaume na mwanamke hapo. Tunakuja sisi, nous sommes, sisi ni, nous sommes, sisi ni. Vous êtes, nyie ni. Vous êtes, nyie ni.
Ils sont, wale ni au wao ni wanaume au wanaume wamechanganyika na wanawake, lakini wakiwa wanawake watupu unasema elles sont. Elles sont. Nadhani tunakwenda sawa mpaka hapo, utakuwa umenielewa vizuri matumizi ya verbe être. Yani hapo tulikuwa tunazungumzia kwamba mimi ni, matumizi yake kwa kujitambulisha kwamba mimi ni, japo kuna upande mwingine ambapo tutakuja kuzungumzia kesho na nilikugusia. Sasa kwa matumizi haya ya mimi ni, unaweza kujitambulisha labda jina au ukajitambulisha labda kazi unayoifanya. Kama nilivyosema mwanzo, naweza nikasema moi je suis un docteur, kwamba mimi, unakumbuka na viunganisha sasa vyote vitatu, kiwakilishi cha mimi moi, natumia verbe être je suis. Je suis nini? Nazungumzia kazi yangu, je suis un docteur, mimi ni daktari. Moi, je suis un docteur, mimi ni daktari. Toi, tu es un docteur, wewe ni daktari. Au unaweza ukajitambulisha jina, au unaweza nikakutaja jina, toi tu es John. Bien, toi tu es Jean. John ndo Jean katika lugha ya Kifaransa, ni jina tu hilo. Toi tu es Jean. Bien, wewe ni John. Kwa hiyo ndo matumizi yake hayo kwa ufupi. Kwa hiyo nadhani tusiendelee sana, nisije nikakuchosha sana. Mimi katika kipindi kingine tutakuja kuangalia mwendelezo wa hii verb être, kwa sababu nikiangalia muda ni kama unaisha. Matumizi ya hii verb être kwa upande mwingine. Kumbuka nilikwambia kwamba kuna pande kama mbili, lakini pia tutakuja kuangalia na matumizi ya verb avoir, to have, verbe kuwa na, verbe avoir, kuwa na. Tutakuja kuangalia katika somo la 10. Basi nisipende kukuchosha, nikukumbushe tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila kipindi ninachokiweka kikufikia kwa wakati. Na kama nilivyosema mwanzo, kama utakuwa interested kujiunga katika kundi group la WhatsApp, utanipigia simu au utanitumia message WhatsApp, au utani text tu kwa kawaida, then nitakwambia masharti fulani ambayo kama utayatimiza basi utakuwa moja kwa moja kwenye group na tutakuwa tunapata vipindi viwili vitatu ndani ya wiki, ambayo itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kujiendeleza. Kwa wale ambao wanapenda sana kufuatilia mambo ya simulizi, riwaya, hadithi za kutunga nini,